Naitwa Thabiti Maloka Thabiti, ni katibu msaidizi wa machinga hapa Kariakoo. Kutokana na athari za jana, huu moto umeleta athari kubwa sana. Hawa ndugu zetu, kaka zetu, baba zetu, hapa ndilikuwa maeneo yao ya miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo leo hii hapa yani wameshakuwa wageni katika huu mji, kwa sababu maisha yao yote yalikuwa yanaendeshea hapa. Yani kwa kweli sisi kama wamachinga tunaonea huruma sana hawa ndugu zetu, tunawapa pole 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 sana kwa kuwa wamepoteza mali, yani vitu vimeungua sana kama unavyoona hapa ndugu mtangazaji, na moto ulikuwa mkubwa sana na fire wamejitahidi sana kuzima. Uongozi wote wa wilaya, mkoa wa Dar es Salaam, wa jiji zima walikuwepo hapa kuhakikisha kwamba vitu haviporwi. Kwa kweli vitu havikupolwa hapa jana, kila mtu alichukua mali zake, yule alibahatika ambapo duka lake likuungua, lakini moto umeteketeza vitu vingi na hasara ni kubwa sana. Kwa sasa hivi itakuwa ni uongo kusema wamepata hasara kiasi gani. Tathmini, nafikiri wataalamu wa takwimu wanaweza wakaja hapa kuangalia na wakafanya tathmini ya hasara, ila anaweza kusema kwamba ni hasara kubwa sana imepatikana hapa na imezalisha wamachinga sasa, na maana hawa ndugu zetu watakuwa wamachinga.
Naitwa Namoto Yusuf Namoto, mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Tuko hapa kwenye eneo la tukio ambako jana kama mnavyojua tulipata changamoto ya moto na ilikuwa ni nyakati za asubuhi, na kama unavyojua jana Jumapili ilikuwa ni siku ya ibada, siku ya mapumziko. Kwa hiyo tulipata hizo taarifa kwa kweli kwa mshtuko mkubwa, tukafika kwenye hili eneo kwa haraka, lakini kikubwa tu nipende kushukuru jeshi la polisi kwa sababu kwanza tuko eneo hili ambako moto umetokea ni jirani na kituo cha polisi cha Msimbazi. Kwa hiyo askari wetu walio wana usalama waliwahi kufika mapema kwa wakati kuimarisha ulinzi, lakini kikubwa tu ni hasara kubwa ambayo imetokea. Kama unavyojua eneo hili Big Bon opposite na hapa ni soko la mnada ambako kuna bidhaa za spare za magari na vitu vingine. Kama unavyojua eneo hili ni la maduka, kwa hiyo tuna bidhaa nyingi ambazo zenyewe zinasapoti moto kama nguo, viatu, spare za magari, madawa asili na bidhaa nyingine ndogo ndogo zinazouzwa matching na matching ikiwemo vyombo vya maplastiki. Kwa hiyo kikubwa kwamba ni hasara kubwa sana ambayo imetokea. Wafanyabiashara wenzetu wakubwa wameathirika kwa kuunguliwa na maduka yao, lakini na sisi kama machinga baadhi yetu wenzetu mpaka sasa hivi tuna takwimu ya watu 26 ambao wameathirika, ambao wao walikuwa wanatumia baadhi ya vizimba vyo kwenye majengo haya kama store ya kuhifadhi biashara zao pale wanapofunga. Kwa hiyo tuko tunaendelea kukusanya takwimu halisi za hasara na mali iliyoathirika. Mamlaka zinazohusika zitatoa takwimu, lakini kikubwa saa 5 tutakuwa na kikao cha dharura kwenye eneo hili la Kariakoo. Tuna taasisi mbili ambazo zinasimamia wafanyabiashara. Tuna jumuiya ya wafanyabiashara ambayo yenyewe inaongoza hao wenye maduka, lakini pia tunayo taasisi ya machinga, Kariakoo Machinga Association, ambayo inahudumia hawa machinga. Kwa hiyo tutakuwa na kikao chetu cha dharura saa 5 kwenye ofisi hapa za machinga. Lengo ni kufanya tathmini kuweza kujua ni wafanyabiashara wenzetu wangapi wameathirika kwa makundi hayo mawili ya machinga na wafanyabiashara wakubwa, lakini kingine ni kuweka mpango wa dharura kuweza kuona ndani ya kipindi hiki ambacho eneo hili vyombo vya uchunguzi vitakuwa vinachunguza kuweza kujua changamoto ni nini, chanzo cha moto ni nini, tuweze kuona ndani ya wiki moja mbili hii tunawatafutia sehemu gani mbadala ya kuweza kujishikiza ili waweze kuendelea na shughuli zao wakati mamlaka zinafanya taratibu zake za kichunguzi. Kwa hiyo ni jambo baya limetokea, lakini kikubwa tunazidi tu kuwahamasisha wafanyabiashara wenzetu na Watanzania kwa ujumla kuona umuhimu wa kukata bima, kwa sababu unapokuwa kama hivi janga limetokea hujakata bima, maana yake biashara yako inakuwa imepotea moja kwa moja na kila kitu kimeangamia. Kwa hiyo majanga haya ambayo yalitokea mwaka jana kwenye soko letu la Kariakoo, soko letu la Karume, soko letu la Tazara Vietinari, na leo limejirudia tena jirani tu na soko hili la Kariakoo ambao ujenzi wake bado unaendelea. Nipende kutumia nafasi hii kuwaomba na kuwasihi wafanyabiashara wote kuona swala la kukatia bima biashara, majengo, makazi na shughuli zetu zote Kukata bima ni jambo la muhimu sana ili janga kama hili linapotokea uweze kuwa na uhakika wa biashara yako kuweza kuendelea, kwa maana makampuni ya bima yataweza kulipa hasara ile ambayo imejitokeza.